Pemba vipi, kumechangamka kidogo au bado vurugu?
Ah, bado hivyo hivyo tu. Hamna kitu chochote. Yaani ndo kama mli yako la mimi hapa sikukaa sitaki. Ndio kwa ovyo kweli.
Pemba ya Maalim Seif.
Mm.
Halo, habari yako? Nipe muda kidogo na kazi naifanya mkononi. Halo, nzuri, hali yako? Mm. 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 Nipe muda basi na kazi mkononi, nikimaliza tutazungumza. Pigia siwezi. Mm. Haya. Kuna kitu chochote umejifunza katika hivi vipimo viwili, cha kwanza na cha pili?
Mm.
Hebu tafakari basi dakika 3-4, uniambie kitu gani unajifunza.
Kwa kuangalia hapo. Hapo naona hichi kina mistari miwili.
Tuliweka damu kipimo cha kwanza, nikamwambia nenda kama 4A5, si ndio?
Eh, eh.
Alafu njoo na kipimo tena tupime.
Ndio.
Damu ya huku tuliweka kidogo, damu ya huku tumeweka nyingi.
Ndio.
Tumeweka damu nyingi, kipimo kinaonyesha wiki.
Mm.
Tumeweka damu kidogo, kipimo kinaonyesha strong. Ndio nauliza, una kitu chochote cha kujifunza kutokana na huu mwelekeo?
Sina,
Jifunze basi dakika 2-3, tafuta fikiria kichwani, afu utaniambia. Si damu yako hiyo au tumeazima damu?
sijajua kama tatizo liko wapi hapo. Labda nifafanulie kidogo.
Wewe sasa tumia wewe mwenyewe kwanza akili yako.
Uzoefu wangu, ukiona damu inachelewa kutoa majibu, tumia kitu ambacho kinayayusha mafuta kwenye damu. Kama mafuta ndio mengi kwenye damu, ukitumia kitu kinaondoa mafuta, maana yake utaona kiwango cha tatizo kilipobaki. Sasa ushauri wangu, jipange utumie 4A5 tu, kwa sababu mafuta ndio yanatuchelewesha. Tukitumia dawa nyingine tutachelewa kufika katika malengo. Sasa harakati za maisha na muda ni changamoto, kwa hiyo jipange, utizame uwahi kupona au uchelewe kupona.
Kwa hivyo unauzwaje?
Basi ushaitumia ya kwanza ule muda, unajua tatizo sio inauzwaje, niko tayari kunywa kwa time.
Eh,
Maana kuto kunywa kwa time vile vile kunapoteza wakati, tutachelewa kupata majibu tunayotaka kwa sababu hatunywi kwa wakati.
ndio.
Kama unaona unamudu kunywa kwa wakati, unaona ili tumalize haka kalobaki, tuendelee kunywa 4A5.
Naweza nikatumia muda gani labda, lakini naweza nikaomba mapumziko.
Nategemea, maana siku hizi kazi ngumu. Tizama unavyoelewana na bosi wako.
Yaani kwa unywaji
Na sasa hivi kuna hizi kipindi cha au ampewi likizo hichi kipindi cha mapumziko ya sikukuu.
hamna likizo basi. Labda ni wewe niombe tu mwenyewe bwana, mimi naumwa, yaani naomba.
Hamna likizo.